This is Tukutane, another episode. Yeah, tunakutana hapa mara kwa mara, tunasemezana, tunashauriana na tunaongea mambo ambayo yanatuhusu, yanatukumba katika maisha yetu ya kila siku. So leo tunataka kuongelea kuhusu pride, ama wengine wanasema kiburi, with my co-host kijana Jimmy mwenye amechelewa, hataki kufika mapema leo. So kiburi ndo tunaongelea leo. Akifika co-host wangu tunaongelea kiburi ni nini. Ha? Kaka G,
Bwana, kwani mtu asichelewe sasa?
hapa tu
Sasa nisichelewe sasa.
uko vyema?
Niko.
Bwana anasaidia, tupe maneno.
Bwana anatenda. Niko yeye mimi. Namshukuru Mungu nimenenepa. Nakula vizuri.
Ndo kunenepa huko,
Nakula vizuri. Wewe ukiangalia hivi nilivyo na nilivyokuwa kitambo.
kwa hivyo shanenepa hiyo.
Ah, wewe achana na mimi bwana. Najijua mimi mwenyewe. Kiuno nimeongeza kiasi. Ilikuwa niko 28.
Mguu chini
Sasa tusiongelee mguu sasa.
bado 26.
Sasa kama unavaa namba 40 si ni wewe bro, si uachane na mimi.
Ah, pole bro.
Vipi hali? Unaendeleaje?
Uko vyema bro, nashukuru Bwana anasaidia.
Tunaongelea nini leo? Nimechelewa, pole bwana, jamu jamu jamu.
Kilifi jamu. Kilifi jamu brother.
Jamu bwana, nimechelewa hizo hizo.
Ah, bwana.
Niambie tunaongelea nini leo?
Kiburi bwana. Leo hatuna mgeni, ni sisi tu hapa. Sasa ni kiburi.
Bonge la topic hilo mwanangu. Bonge la topic. Kiburi si.
Mwanzo tuambie kiburi ni nini?
Acha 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 acha. Usinipigie wewe. Kiburi. Kiburi ni hisia na fikra potofu. Ni hisia na fikra zinazopata mtu akijisikia yani anajaribu contradict ukweli,
Anajisaulisha ukweli.
anajisahaulisha, that is the word.
No.
Anajisahaulisha ukweli. Anaona yani okay, nilikuwa nimeandika mahali, ngoja. Ninayo topic. Kiburi ni hisia na fikra zilizopotoka kuhusu ukweli na uhalisia wa mambo.
Okay.
So wewe kuna kale ka ukweli kakuwa kwa mfano ndio mpiga picha hodari, au sio? Tuseme kwa mfano wewe unapiga picha fresh. Alafu yani kuna wale wenzako wanakuwa kuwa wale kina Peter wale.
Kwa hivyo mimi ndo hodari. Peter wa TP Production anakuwa kuwa bwana.
Alafu sasa wewe waitwa gig fulani hivi ukapiga mapicha yako, lakini unasema ah, nitachelewa mimi, nitachelewa. Si lazima ni
Na lazima ataningoja. Bila mimi haiwezi endelea.
lazima utaningoja mimi, hawawezi fanya chochote bila mimi.
Mwanzo hiyo msemo ikikuingia kwa roho yako bro, shafeli.
Wewe ushafeli, ushafeli.
Bila mimi.
Ushafeli.
Umekuwa Mungu wewe.
Hao hawawezi anza hiyo harusi yao, ama kwa mfano ni birthday. Peter anasema tu ah.
Lazima waningoje hao.
Ama tufike kwa mfano ufike on set alafu betri zako zote hazina moto. Hiyo ni kiburi bro. Ukweli kabisa. Ungoje wewe tena sasa uanze tena kuchaji mabetri ya.
Ah, bro, betri ni kiburi bro.
In one way or the other ni kiburi.
Ah, si kiburi bro.
Ukweli sikujisahau,
Ni kusahau tu bro, ama kazi zimekuwa nyingi brother.
ona ndugu yangu, sikujisahau. Inawezekanaje wewe unajulikana kabisa, mimi ndo nitapiga picha hapa.
Unaenda kazi.
Mimi ndo nafaa. Kwani ulikuwa unafanya nini jana? Umelala wapi?
Bro, mambo ni mengi bro. Anaweza kuwa ona mtu anaenda kazi lakini ametoka kazi nyingine.
Sawa.
So hakupata ile chance.
Jipange, jipange. Jipange.
Kwa hivyo hiyo ni kiburi hiyo.
Kwa mfano mimi yani mimi napiga mapiano, najulikana kabisa mimi lazima nipige piano. Okay, nichelewe
Uchelewe zoezi, uchelewe nini, uchelewe hata gig.
practice.
Lakini unasema wewe, bila mimi hawezi endelea hao, lazima waningoje.
Hawa hawawezi cheza bila mimi.
Kwa hivyo hata unachelewa, hauna ile rush yani, unajitahidi, hauna rush kwa sababu unajua vijana hawezi enda bila mimi.
Mbaya makosa. Hawezi enda bila. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya sana.
Lazima waningoje. Hiyo ni kiburi sana.
Bonge la kiburi hilo.
Katika jina la. Hiyo ni kiburi hiyo.
Umefika kiroho sasa. Tunakipinga. Lakini Biblia yenyewe pia inasema Mungu anapinga wenye kiburi, alafu anawapa neema wanyenyekevu.
Tunakipinga hicho kitu. Na
I think iko
kwa hivyo tunafaa kunyenyekea.
kunyenyekea ndo mpango mzima bro. Kunyenyekea ndo mpango mzima.
Bible inasema hivyo mwanangu. Kifungu gani hicho?
Kunyenyekea na I think ngoja, ngoja, ngoja iko hapa. Iko hapa, iko hapa. Iko. Ngoja. Nitakwambia sasa hivi. Nakwambia sasa hivi.
Kifungu ni gani mwanangu?
Lakini vifungu vya vitu kama hivyo ni vingi sana. Ni vingi sana. Vya viburi ni vingi. Pride goes before destruction. Kiburi inakuja kabla ya uharibifu. Ili ukiwa na kiburi ile nitapata verse nikwambie. Iko hapa, ngoja nikuonyeshe. Haya, nitakuonyesha sasa hivi. Pride comes before destruction. Yani pride ina
Kwa hivyo ukiona kiburi kimeanza,
ukiona kiburi kinapanda, zile levels zinapanda, jua tu yani unaporomoka sasa hivi yani.
jua maangamizi yako, yani wewe yani unapotea, unaporomoka, unaenda chini, unaenda chini.
Unaporomoka sasa hivi yani.
So tunafaa kujishusha.
Sana, yani unafaa kunyenyekea yani.
Be humble, bro. Kama unajua kitu chochote.
Nyenyekea kwa Mungu ndio akuinue, unaelewa?
Kabisa bro.
Unyenyekee yani ukuwe tu mnyenyekevu yani.
Kila sehemu.
Just fanya kitu ambayo inafaa ifanyike kwa wakati wa sawa.
Kuna swala. Wasinipure mawe, lakini wanawake pia naona wana viburi pande fulani hivi. Lakini msinikujie mbio jameni.
Umepigwa tukio kaka G?
Kaka G ni true story. Sasa si langu hilo, limefanyika tu.
True story ndio nauliza, umepigwa tukio kwani? Au si lako? Oh, okay.
Sasa wewe tuseme, wajua wakati wote ukiolewa ama hata una date nini, lakini ujue mwanaume ndo kichwa. Si ndio?
Kawaida, kawaida, kawaida.
Anafaa aheshimiwe.
Mwanaume yani anafaa aheshimiwe.
Unaambiwa hata mwanaume ambaye ni maskini lakini akipata heshima kwa mwanamke anajisikia yeye ni tajiri. Heshima ni muhimu. So wakati wote hata kama wajua kuna ile, there's a story of a guy
Sasa Biblia inasema mwanamke amheshimu mume wake.
amshema, alafu mwanaume yeye ampende.
Ampende, ampende. Sisi ni kazi yetu, sisi ni kuwapenda.
Ni kupenda tu.
Alafu sasa siku hizi vice versa.
Mapenzi wewe.
Hao ndo wanatupenda.
Sisi sasa wanataka tuwaheshimu.
Swala la siku nyingine. Nipe ile maneno ulikuwa unasema.
So huyu mwanangu huyu ameoa huyu.
Alishafunga ndoa huyu.
Alioa, akafunga ndoa mwanangu.
Yamini akaipeana tu.
Akaipeana kabisa vizuri. Lakini fresh kabisa.
Rahisi rahisi tu yani. Akaenda kwa wazee, akaenda.
Ameishi vizuri kabisa, ana kazi yake nzuri, ana provide familia kabisa, vyema kabisa.
Burbur kabisa.
Hakuna shida yoyote kabisa. Familia inapata mahitaji sawa kabisa. Siku kama ile mwanangu akapoteza kazi.
Aya. Siku za Iriahu.
Siku zaidi. Mwanangu akapoteza kazi.
Direct translation hiyo kaka G.
Sasa
Sawa, twende nalo, twende nalo. Twende nalo.
mwanangu alipoteza kazi kwa mwezi sasa, bibi akawa breadwinner. Uelewa? Sasa akawa ndo ana provide familia. Yaani yeye mahitaji hapa na pale yeye ndo anatoa. Sasa kiburi kikapanda hivi. Kikapanda tayari, yani akajipandisha cheo. Yani yeye ndo unaona hizo huwa.
Twaziona sana movie za Kinigeria. Naziona sana movie za Kinigeria hizo.
Akaona yani yeye ndo kila mtu paka anamnyanyasa kijana. Kijana alikuwa yeye ndo ana provide yani. Paka yani wewe shangaa wewe mwanaume anaoga.
Bro, true story ama movie ya Nigeria? Niko nayo movie nilicheki mahali.
Si movie bro. Mwanaume anaoga, mwanamke anaenda anazima nini? Anazima maji kwa sababu anasema wewe unaoga muda mrefu wewe na mimi ndo nalipa bili wewe.
Ai ai. Unaharibu maji yani. Na mimi ndo na settle bills.
Wewe hujui hata kulipa. Na nimekuwa nikilipa miaka yote bro. Unaona sasa? Akamaliza mwezi wa kwanza, wa pili, kijana bado kazi, alisingiziwa kazi akafutwa kule.
Hey, haijajipa yani.
Haijajipa kazi haijarudi. Hasa mpaka ikafika kiwango sasa mwanamke akachoka.
Basi ni true story.
Anasema wewe siwezi kulea mimi wewe.
Ai ai.
Siwezi kulea tena wewe, nitakuleaje wewe mwanaume wewe?
Ashajisahau tayari yani.
Kiburi yani kimepanda juu kabisa. Mpaka yani sasa
Akushua sio wewe kaka G.
mwanangu mimi sijaoa.
Oh.
Kaka G sijaoa, hiyo ni story ya kuoa hiyo.
Oh, ni story yako hiyo. Umesema ni true story, sasa nikadhani yako.
Wakakosana sasa. Sasa wako zile harakati za kuoa, nenda toka, toka nini. Mshikaji wangu akapokea simu kutoka kazi tena. Akaambiwa basi yale ilikuwa tunakusingizia, yale yalikuwa nini, ile ilikuwa tumechunguza kesi yako, yani uko innocent kijana. Mwanzo sasa rudi kazi, mshahara uko juu, apartment hata ni mpya, uko na gari haswa.
Karma hiyo. Maisha yamejipa tena.
Alafu mke alikuwa anamwambia tuachane, yani anatoka.
Achana na mimi kabisa.
Alafu sasa umepokea simu, amesikia, ametaka talaka aende.
Alitaka talaka huyo mtu. Akapewa.
Alafu amesikia simu sasa kuwa unarudi kazi, unapewa gari mpya, anakuambia, babe I'm sorry. Oh.
Ngoja, hiyo talaka amepewa?
Alikuwa bado hajapewa, ndo harakati sasa za kupeana talaka.
Ndo harakati zinaendelea. Michakato.
Ndo wewe sasa kaka.
Mimi naendeleza mchakato.
Unaendeleza talaka.
Mchakato mzima, swala zima la talaka naliendeleza.
Ni mke wako ile, lakini unajua mliingia forever.
Sawa, forever haina shida hiyo.
Haitakuwa kiburi pia wewe.
Lakini si kiburi.
Ha?
Wewe uliniserve mananasi na kwa mananasi mawili mimi. Kama nakupatia na kama mimi nakuserve sijasema nilipiza kisasi.
Unalipiza kisasi sasa kaka.
Wewe ulitaka talaka.
Sasa ule ukweli kabisa bro, ni mke wako yule.
Naendeleza mchakato.
Mmeishi muda mrefu. Ni sawa kweli umfukuze hivyo? Na ameomba msamaha.
Kwa mwanamke ni kiburi.
Huko kwa mwanamke ni kiburi. Kwa hivyo alikuwa na kiburi.
Huyo
Kiburi kimemponza.
Kiburi kimemponza.
Kwa hivyo unafaa umwache.
Ukiakanyaga bro, ushakanyaga. Ukilikoroga unalinywa. Ukiyavulia nguo yaoge.
Yaoge.
Umenisoma sijui?
Nimekusoma kaka G.
Umenisoma mpaka hapo.
Nimekupata kabisa kaka G.
Basi tunaendelea.
Biblia linasemaje kaka G?
Biblia, hebu tusome Proverbs 16.
Proverbs hiyo Waswahili wanasema ni Methali.
Ni Mithali 16:18.
16. 16:18. Huo mstari mmoja tu.
Huo tu mmoja ndugu yangu.
Unasema kiburi hutangulia uangamivu.
Basi kumbe alikuwa na fact. Achana na hapo.
Na roho yenye
Achana na hapo hapo. Ama anza tena.
Kiburi hutangulia uangamivu.
Kiburi kutoka ni kwa upendo.
Niko upendo jamani.
Ila watumishi. Haya bwana.
Kiburi hutangulia uangamivu.
Hebu soma tena, soma tena.
Ninasema Methali mlango wa 16 mstari wa 18. Kiburi hutangulia uangamivu.
Kiburi hutangulia
Na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Maanguko. Biblia limesema hilo.
Biblia hilo.
Kiburi chako mwenyewe hicho.
Kiburi chako mwenyewe.
Kikija unaangamia roho safi.
Unasikia? Kuna 19, acha nikusomee 19.
Hebu soma 19.
Nasema afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Naam. Na wenye kiburi.
Nasikia? Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini, mtu hana kitu kabisa, kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Ya unyenyekevu. Unyenyekevu. Nyenyekea ndio uinuliwe.
Mtu mwenye kiburi ni mtu mbaya kumbe.
Mbaya sana. Shehe wangu, mbaya sana.
Ama anafaa afungwe jiwe huyo. Atupe baridi huyo.
Atupwe kabisa baharini.
Kiburi ni kibaya.
Kiburi ni kibaya.
Ni kibaya.
When pride comes, then comes distress, but humility comes with wisdom. Hiyo ni Proverbs 11:2. Hebu isome na Swahili.
Proverbs, Methali 11:2.
11:2.
Unasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Hekima ukanana
Wanyenyekevu. Kwa hivyo mtu mnyenyekevu ako na hekima.
ako na hekima.
Ndio maana Solomon aliomba hekima.
Ile tuko na situation hapa. Tuko na situation hapa. For instance, yani, sijui, okay, sijui niekeje lakini niko nayo kwa kichwa, acha ni build vizuri. Una feel nimekukosea.
Ndio.
Una feel kabisa nimekukosea mimi. Ni sawa ile unakuja tayari uko juu tayari yani na mahasira yako yani ghafla bin vu tayari yani unanikujia juu yani. Ni sawa ile wewe kama wewe.
Sio kiburi.
Kaka G.
Kaka G.
Hata sijamaliza statement. Alafu sasa mimi in my end sasa. In my end sasa yani mimi niko tu yani nimekaa kimya tu yani. Sikujibu kabisa kitu yani.
Hekima.
Hiyo sasa ni hekima.
Hiyo ni hekima.
Mimi niko na hekima hapo sasa.
Kuna hekima sana.
Maana kama ni hasira niko nazo kaka G.
Lakini umezituliza.
Na kukujia.
Umeheshimu mwenzako. Umemheshimu zile hasira zake. Yeye ndo hajakuheshimu hasira zake.
Nimeheshimu. Kwa hivyo hapo kuna kiburi, alafu na neno lingine ambalo Biblia limeruhusu kabisa. Upumbavu.
Upuzi.
Upuzi.
Inasema Methali inaongea kabisa upuzi.
Methali inasema sana mambo hayo.
Isome sana Methali. Nimepitia pitia mara kadhaa, mara tatu sasa nipitia pitia tu. Inaongea upuzi.
Upuzi. Kuna ka point hapa nakataka. Nilikuwa niko nako, ngoja niangalie kwa notes zangu.
Kuna notes shehe wangu.
Niko na notes shehe wangu.
Unasoma Biblia wewe?
Wewe uliniambia
Biblia unalisoma wewe?
Kusoma Biblia mimi nimeokoka shehe.
Unampenda Yesu.
Nimeokoka.
Amen.
Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nimeokoka. Ameniokoa. Naweza sema mbele ya hadhara kwamba mimi nimeokoka. Waweza hivyo?
Naweza. Kitu ambacho siwezi ni kusema tu my wife is somewhere here.
Hujaoa utasemaje sasa?
Nikioa.
Lakini nilikwambia itafika hiyo time.
Hata nikioa kaka G.
Itafika hiyo time. Unafaa useme wanapenda hivyo.
Unaona kaka G? Kuna hii aspect ya nini? Kuna hii aspect gani ya kuwa unajua kiburi kinaweza kufanya usiombe msamaha.
By the way.
Na unaambiwa neno pole ama I'm sorry linaweza tatua mambo mengi sana.
Ile pole tu. Yaani mtu anangoja tu apology.
Mwambie tu I'm sorry.
Yaani inaweza tatua vitu vingi sana.
Moyo unarudi mahali pake.
Moyo unarudi. Yaani inaweza tatua vitu vingi sana, bro. Ni neno dogo lakini linaweza fanya kitu kikubwa, bro. So
Tuongelee madhara ya kiburi, effects of pride.
kuanguka.
Kuanguka, hilo jambo la kwanza. Alafu mimi nakuta huwa wanapenda sana attention.
Watu wa kiburi
Watu wenye wako na kiburi wanapenda sana attention.
wanapenda sympathy wengine.
Hiyo ni nyingine, attention, lakini hii attention sana yani wanapenda yani urealize tu wako hapo yani. Yani huwa wanapenda kuacha gap ndio ujue da Timothy hayuko bwana.
Watu wote.
Da. Sasa tunafanyaje sisi? Tunafanyaje sisi China hata hayuko hapa? Kama wewe sasa kwa mfano ile unajua da China hayuko, naimbaje peke yangu? Ama Denisi hayuko, naimbaje kwangu mimi?
Lakini hatujasema China na Denisa na kiburi. Mbona unatoa mfano huo bwana?
Hatujasema. Ni mfano tu kwa watu wa karibu mbona wajua tu, si ndio?
Oh, okay. Oh, ndio.
Kwa watu wa karibu mbona wajua. Basi tutoe mfano wa Peter na Luca. Luca ngoja studio, Peter hajakuja. Acha tumzungumzie Peter, maana Peter yeye ndo kidogo grafa huyo wa TP huyo.
Grafa huyo. Wa TP.
Sasa kijakazi wake pale amekuja yule. Si kijakazi as such, kijana wake mkono, fellow grapher anaitwa Luca Mapicha.
Kijana wake ya mkono. DOP. DOP 2.
Sasa mwenyewe bado ni mgonjwa. Amekuja studio Luca, alafu Peter hayupo yani paka Luca anaona da. Sasa naanzaje?
Naendaje?
Naanzaje hii event mimi naanza wapi?
Naanzaje?
Alafu haja communicate ujue.
Peter hata afu yuko sawa kwenye yuko yani.
Alafu yani hata sikii baridi.
Yuko sawa kabisa yani hata kiburi hicho.
Right.
Mazee wakati wote kuwa na ile hali ya kuwa ukisema bila mimi haviendi, sasa kuwa na ile sasa kama bila mimi haviendi lazima niwe.
Ile positive energy sasa, ile positive energy.
Ile positive energy yani lazima niwe ndo viende. Kama uko na hiyo roho ya kuwa bila wewe haviendi, sasa kuwa usikuwa unafanya unazembea zembea kwa kazi bwana, kwa sababu ati bila wewe haviendi ndo watu unajua kabisa ni option ni wewe. Yaani unajua kabisa hapa watu wanakuhitaji wewe.
Kuna msemo uliusoma mahali unasema pride makes a man stupid.
Puzi kabisa.
Hiyo ni ukweli. Yaani kiburi kinafanya mtu anakuwa mpuzi, mjinga fulani hivi. Kwa sababu anaweza hata kumsahau Mungu wake.
Najui Mungu ndo alimpeleka hapo kwenye yupo.
Anaweza kumsahau kabisa Mungu wake yani.
Na Mungu huyo huyo anaweza kufanya, sio uko na kiburi bro, akainua mtu mwenye hata utarajii.
Jiwe.
Si hata alisema msipoimba nitainua mawe. Si mawe, si mawe yameinuliwa.
Nitainua mawe. Tumeona mawe mangapi yameinuliwa brother. Mawe
Mawe si kwamba jiwe lile kule, anasema yani mtu ambaye utarajii, mtu ambaye utarajii kabisa.
mtu ambaye utarajii kabisa kwamba
Wewe unajifanya unaimba afu unaleta kiburi. Kunainuliwa mtu hapo kwa kanisa pale.
ndio jiwe tayari sasa hivi.
Wewe uko ka praise and worship hapo unaringaringa hapo. Sasa kunainuliwa mtu ambaye hamtarajii kabisa.
Nashangaa. Mama fulani tayari amazing huko nyuma nyuma tayari yani.
Anakuja yani ndo anafanya vitu mpaka wewe mwenyewe unashangaa, vile anzaje hivi?
Nashangaa vipi inakuaje?
Huyu ni yule. Mpaka uko pale na hicho kiburi chako lakini unatulia tu.
Inabidi umakinike yani kwa sababu
Unabidi umakinike maana yanaenda.
yana bila wewe
Sipo na vinaenda. Unanyenyekea, utanyenyekea tu.
unanyenyekeshwa hapo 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 sasa ni kunyenyekeshwa hapo.
Unanyenyekeshwa. Mungu sasa anakushusha. Unaambiwa ukijipandisha unashushwa hapo.
Anakushusha, yani anakushusha, anakushusha.
Maana ulijipeleka juu, ukapelekwa chini, sasa ameinua mtu mwingine.
Anakushusha. Ameinua mtu mwingine yani
Mtu, wajua bro, hii ni huduma. Gospel it's a ministry. Na leo unafanyia Mungu huduma. Sasa wakati wote kama unafanyia Mungu huduma, usilete kiburi. Maana Mungu ndo alikupa hii huduma. Anaweza itoa kwako na akaipa mtu mwingine na kazi yake ikaende. Kazi yake haiwezi simama kwa sababu ya wewe uko na kiburi bro. Unaelewa? Kazi ya Mungu aliyekuita haiwezi simama kwa sababu ya kiburi chako.
kweli. Alafu wanasema ukweli.
Ukweli huo.
Leo una mapointi, una mafakti.
Kaka Jini.
Kaka G uko vizuri. Nipe mkono huko kaka G.
Uko vyema kaka Jini.
Uko vyema, uko vyema.
Bwana.
Alafu kuna nyingine inasema mtu ako na pride ana assume kila mmoja ako interested in him or her.
Kitu chake.
Kwa mfano sasa, natoa mfano gani? Natoa mfano gani?
Taje mtu.
Sitaki kutaja mtu, alafu leo sitaki tukue musical sana. Lakini pride huwa inakuja huku kwa music, unaona? Lakini sasa hatutaki kwa musical sana. Kwa mfano, tusemeje? Hawa watu wa beauty beauty hawa. Na mwanangu fulani pale aitwa Eva wa beauty. Wewe unaweza mtaja mwanangu sana, Eva Kafupi huyo.
Eva kafupi huyo.
Anafanya kazi hapa MC Beauty hapa. Sasa inafika point yani anadhani, sijasema ni yeye lakini tunatoa mfano.
Umetoa mfano wake lakini yeye mwenyewe anaweza jisikia ni yeye mwana.
Hawezi jisikia ni yeye, mwanangu sana. Inafika point anadhani Watu wako interested na mimi, mkono wangu mimi nikaanza kusonga songa fresh yani.
Kwa vyema hata kama si watakuja tu, atakuja tu.
Hata kama watakuja wenyewe. Ukichukulia ukifanya hiyo kitu in a positive way una succeed maisha.
Kabisa.
Lakini ukianza basi hata leo siendi huko MC Beauty, watanifuata wenyewe huku nyumbani.
Yaani lazima wataniita hao.
Unaporomoka.
Hiyo kazi hapo ofisi haiendi bila mimi, ndo najua kusonga hapo.
Kuna kushushwa na kuporomoshwa bro. At least kushuka unaweza at least kushuka unaweza shuka in order wakuta.
Kuvoromoka. Lakini kuvoromoka unagba.
Kuporomoka bro una makosa we.
Chavu.
Chafu kiki. Ushaona nyumba ya mtomo wewe vile ambayo ina
Yaani ni kama anakupeleka juu pale afu akuachilie.
afa kuachilie sasa hauji in order kabisa yani huko chini.
Pepo hii. Pepo ni mpuzi.
Chana na yeye. Chana na yeye.
Sasa tuseme mwanangu, hichi kiburi kinaletwa na nini?
Kiburi. Kiburi mimi nadhani kinaletwa na kujisikia.
Ama kusifiwa sifiwa pia.
Ile kusifiwa sifiwa sana, mtu tayari yani asikie ma compliment tayari, uko vizuri, uko vizuri, uko ye, uko ye.
Zile comments za watu nzuri zile zimemuhimu, zinamfanya tayari anainua mabega juu.
Na rafiki yangu mwingine ako hivyo, fanyeje basi?
Kazi ka. Unaruhusiwa kumtaja bwana.
Hapana bwana, we hapana bwana. Internet haisahau hii ndugu yangu. Internet haisahau. Lakini utafanyaje basi?
Ako hivyo. Anasema bila yeye vitu haviendi.
Bila basi haviendi.
Shakuwa Mungu, mando Yesu.
Sasa utasema yeye ndo anapeana pumzi bwana. Utafanyaje?
Hata Mungu mwenyewe yani sisi ndo tumwambia tu bila yeye haviwezi, lakini hata yani bila wewe hatuwezi. Ndo Mungu peke yake, bila yeye hatuwezi.
Yaani anakufeel last minute yani.
Mungu peke yake yani.
Nyingine sasa mtu ambaye ako nacho kiburi. That very last minute, that very last minute unataka, unajua mko nyote yani.
Unamhitaji yani. Wiki yote mmekuwa mna communicate vizuri.
Siji. Sitaweza.
Kaundoweza. Si ndoweza.
Siji. Ni mbaya.
Wiki nzima hiyo mwanangu hiyo. Alafu last minute.
Unasikia kabisa moyo sho.
Yaani wewe ndo umetegemea afu unasema asiendi na uko home tu yani.
Siendi. Yaani husikii hata tatizo yani, yani uko sawa tu yani.
Hakuna hukumu yani ndani yako. Yaani wewe chenye kiko kwa moyo wako wewe ni kuwa bila mimi hiyo haviendi hivyo. Yaani watanifanya nini basi?
Watafanyaje? Watasemaje basi? Watu watafanyaje?
Watanifanyaje?
Hawawezi fanya lolote.
Wengine hata vipato mmeelewana toka zamani kuwa wewe ukija tuna package ni hii, lakini imefika mwisho mwisho pale kwa sababu ya kiburi kimepanda na kuongezea tu yani.
Nasema niongeze. Braza, si tulielewana braza, tulielewana kitambo.
Lakini anaona yani anajua kabisa huyu ni wewe tu, yani ni mimi tu amebakisha. Kwa hivyo hana mtu mwingine wa kupigia mtu simu.
Mbaya, mbaya sana. Makosa zaidi.
Vibaya kabisa.
Yaani hiyo haifai kuwa hivyo kabisa.
Haifai.
Taja kondo kaifaha bule. Mungu hupinga wenye kiburi na kuwapa neema.
Ulikuwa na kifungu chingine kaka G, umesema unakitafuta ukioni.
Kilikuwa chasemaje vile? Nicho Mungu hupinga wenye kiburi, si ndio? Ngoja nikitafute, kiko hapa, kiko hapa, kiko hapa. Siwezi kosa kukiona wakati Biblia yangu lipo nane napigiwa simu. Wenye kiburi.
Kisome chote hicho.
Kisome wewe.
Kinasemaje? Ni kitabu gani?
Ngoja nikione hiki hapa. First Peter
Petero wa kwanza
5
5 5.
5 part B of it.
Wewe sijui pati binaye mimi bwana.
Inaanza hapo lakini Mungu. Ama isome tu yote sawa.
Acha nisome yote basi. Vivyo hivyo ninyi vijana, vijana
Vivyo hivyo. Ninyi nani? Wamama? Wazee?
ni vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Unyenyekevu. Yani in other words, yani wewe kama pride iko ndani yako, kwenye mahesabu ya Mungu hauko.
Haupo.
Haupo yani.
Uko kwa blacklist. Ama hata umekuwa uko
Yani ama hata hujaandikwa kabisa.
recycle bin ya Mungu imekuwa empty.
At least blacklist uko kwa list.
Haupo.
Hauko kabisa yani.
Unaweza yani kurithi.
Yani utaona ule hata hapo kifuani mwa Ibrahim utapaona.
Afu watu wenye kiburi wanadharau.
Mbaya mno, makosa kabisa.
Wanadharau vijana.
Viko hivi. Sako kwa bako.
Kiburi na dharau, sako kwa bako. Peter anasema macho kwa macho. Sako kwa bako. Ulisoma wapi Petro? Sako kwa bako.
Wanadharau sana.
Tufanyeje basi?
Wanadharau watu wako chini.
Ambao
Mazee pia wewe ulianza chini.
kuna point, kuna mahali ulianza, ni ukweli.
Kuna mahali ulianza pia wewe. Hukuzaliwa tayari unajua kuimba kaka G, ama kucheza kitu, ama hukuzaliwa tayari na ujuzi ati uko nao. Kuna pahali ulianza. Kuna pahali ulikuwa hujui kitu.
Kuna mahali ulianza.
Kuna pahali ulikuwa hujui chochote kabisa.
Lakini itafika mahali mfungi anakuambia basi si pia wewe ka practice kama ni hivyo. Kama unaona mimi niko na kiburi si pia ka practice.
Ni sawa, ni sawa, lakini usidharau mwenzako bro.
Uonaje hiyo kesi?
Usidharau mwenzako kwa sababu umfunge.
Appreciate kazi ya mwenzako.
Appreciate.
Vidole hazipatani. Ni kweli.
Hazipatani, hata wase wanaona kila mtu kuna pahali anafika, kuna mwingine hafiki.
Alafu unasema ukweli.
Kuna watu wote wako vizuri. Wako vizuri wote, lakini kuna huyu hapa hafiki. Huyu hapa Mungu anapeana neema kila pahali.
Ni kweli kila mmoja apate riski na kila mtu kuna mahali ana fit yani.
Kila mtu apate riski. Apate riski yake. Hata wana biashara, wewe ukienda biashara unaona hapa biashara zinafanana karibu tano, lakini Mungu kwa siku hakuna mtu alisema nafunga hii.
Uondoka na faida yako roho safi.
Anaondoka na faida yake. Yaani Mungu anampa kila mtu kwake kwake vizuri kabisa.
Tukikifunga ndugu yangu, wasemaje mwenye kiburi, wamwambiaje mwenye kiburi pale nje?
Mpuzi.
Mshauri bwana, tutajua tayari ni mpuzi.
Okay, mi kumshauri naweza mwambia be humble bro, be humble. Jishushe. Kuna pali ulianza, na kuna pali Mungu anakupeleka. Jishusha utaenda mbali. Unaona pepo yule? Pepo kana maana. Kana maana kabisa.
Wako you know, pepo wako handazi ndugu yangu.
Namba kana maana tu. Unasenangu tu. Makala afungi sana.
Makala ndoo jeri.
Hata wewe unajua kabisa. Na tulikuwa tunaona maisha yao venye wanaishi. Lakini akawapeleka hapa juu afu akawaacha. Chavu beki bomu.
Akawa.
Mtu anaenda kwamba wewe nikavihenda vile. Na si kwamba hata amekuwa mzee. Ndio tuko sawa sasa hivi. Lakini akaamba azaanza kwamba kare wewe nikavihenda vile.
Bado mko Awakakare.
Zapitiliwa.
Apitiliwa. Kala
Chere kijana.
uchere kijana tena ulikuwa unasema orenka vihenda vivi.
Yani si kama zamani tayari yani. Time yako yani imeenda tayari.
Ishaenda tayari yani. Yani kiburi tu hicho.
Kiburi hicho.
Hutaki kusikiza maonyo, mawaidha.
Ulipata chance ya kutoka hivi, pride ikakuingia.
Hutaki kusikiza mawaidha ya watu wazima.
Bwana. Kuna watu walipitia hapo maskani, wanakuambia oh bras. Unaona kuna wendako soko. Hii ndio umeshika sio. Mtaniambia nini nyinyi? Kwa sababu umeshaanza kushika vishingi tano vishingi tano hapa.
Waona dhari huambiwi kitu yani.
Hauambiwi lolote. Na mtu anajua kabisa hii njia nilipitia hii. Naijua mwisho wake hii bras.
Niliona navoromoka kwa mbele.
Navoromoka chafu beki bomu. Senzi uwe na ukire.
Kiki
Elewa. Mtu akitolea mfano nilikuwa hapo mimi brother, nilikuwa hapo akutolea hata mfano, muelewe. Hata fadhali mtu anakushauri lakini hajui. Lakini mtu ambaye anajua yani ana experience. Kuna ushuhuda. Kuna ushuhuda bro.
alafu umsikize.
Afu msikize.
Mi nadhani ni muhimu mostly kwa sisi wana muziki. Ni muhimu sana mtu akuwe na babake wa kiroho, awe na mshauri. And somebody that is a father figure mahali, awe anamwambia mambo hayo unayofanya sivyo.
Anamkanya na anafuatilia na yeye.
Anamkanya. Sasa ukikanya si ufuatilie?
Wengine wanakanya na wafuatilii.
Be, ni apusi.
Kiburi kicho.
Ni kiburi hicho sasa. Sasa unakanywa kabisa, unaambiwa hivi sivyo, tena babako wa kiroho. Si
Kwani wako wangapi bro? Watu kama mzazi wake mwenyewe. Mzazi yeye anamwambia. Kuna watu hata wazazi wao wanashauri, anajua kabisa huyu mwanangu azanza kiburi. Zanza vipeni.
Zanza upeni kare anisahau kare
Ani sahau kare tavini kimpigira simu yuyu be.
Niko busy mama.
Yani 1000 sasa kumtumia mama unaona shida. Afu nenda kutumia ka girlfriend kako 1000 kasongo.
1500 akasongwe jioni mwende beach mka akaogelee ziharibike arudi azifungue.
Ule mzazi amekuomba 200 tu.
Akwamba 200 tu akwambie Mungu akubariki mwanangu.
Mungu akubariki mwanangu. Wewe unaacha Mungu akubariki mwanangu, unaenda kwa thanks babe.
Afu hata siku hizi hakuna thanks babe, siku hizi anasema sasa hii haitoshi.
Puzi sana.
Anakwambia hivyo haitoshi.
Beba lakini wewe mapenzi.
Mahendeze maviamua mba. Tunawaona tunakaa kimya tu kwa sababu haituhusu.
Yaani mimi nimeng'ang'ana, umetuma, sijakuoa hiyo.
Sijakuoa, girlfriend tu.
Nimekutumia tu hiari tu. Alafu tena haitoshi.
Yaani kwa hisani tu, yani mimi nimeamua tu je nimpatie mwana mama hii. Akamwambia haitoshi.
Unaona viaza hivyo kaka.
Topic ya next week.
Tuachane leo topic hilo swali je?
Hilo swali. Kwani nilikuwa nasema.
Haijibiki si.
Biblia linasema kwenye James 4:10, humble yourself in the sight of the Lord and he shall pole, and he shall lift you up. Naelewa? Nyenyekea mbele za James 4:10.
James ni nani?
Yakobo bro.
Okay. Kwa hivyo watu wafaa kukuita Yakobo wewe.
Wasema hii. Niiteni James tu.
Sio James, kukuita Yakobo. Yakobo ngapi?
Yakobo mwiteni Jacob.
Yakobo wapi?
4:10, 4:10.
10.
Nataka kusoma Kiswazi nini?
Si ndio?
Haya bwana.
4:10.
4:10.
Jidhilini mbele za Bwana nanyi atawakuza, naye atawakuza. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Jidhilini. Kiswahili hichi. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Version nyingine inasema jinyenyekesheni mbele za Bwana na atawakweza.
Mbele za Bwana naye atawakuza. Atawakweza.
So yani hata kama wewe ni mfungi lakini yani uko very humble, yani uko very humble tu siku zote yani.
Yeah.
Haudharau mtu mwingine, washangaa tena mambo yako yanaenda yani, yanaenda tu yani.
Fresh kabisa. Yanaenda pole pole tu yani vizuri.
Yani yanasonga tu yani. Ni kunyenyekea na kulipa fungu.
Yeah.
Hiyo nayo muhimu.
Topic nyingine.
Nyenyekea naye Mungu anafanya mambo yako fresh yani.
Anafanya mambo yake.
Yani
Usilete kiburi kwenye kazi ya Mungu, hasa kwa kazi ya Mungu.
kwanza leta kiburi huko kwingine.
Au ndugu zetu wa huko waache wafanye, lakini kwa kazi ya Mungu bro, hudumu achana na kiburi kabisa.
Huko huduma huko usijaribu kabisa yani.
Mungu aliyekupa hicho kitu ana uwezo wa kukiondoa haraka iwezekanavyo.
Ana uwezo wa kukichukua yani ghafla bin vu yani mpaka tunasema
Amba hata wewe mpiga jino akusoka kono kako. Lole kalonda ripiga ke.
hii ana uwezo ukala amboze kabisa. Unaona mwenye kupiga gita? Avyuse kabisa vivi vya kwa unapiga gita. Yani mpaka kuiliona ile gita unashangaa, nini hivi mbona hata siwezi shika tena?
Haviendi hivi.
Haviendi kabisa yani.
Ainue mtu mwingine sasa.
Tena mdogo mdogo wako. Usikiresha.
Sasa mimi sasa hapo niinuliwe ka. Piano kabisa fresh.
Mimi sina.
Una kiburi?
Mimi Mungu ananisaidia.
Ukikileta tu nainuka mimi. Siinuliwi.
Mungu ananisaidia. Nilikuwa nimesema tunamaliza kaka G.
Tumalize kaka G.
Tumalize. Tuko na hayo tu. Kiburi mazee si fiti, si fiti.
Mungu awasaidie wenye kiburi.
Mungu awasaidie wenye kiburi.
Naombeni neema ya Bwana.
Awape neema, awape neema. Oh, hallelujah.
Wajishushe mbele za Bwana. Amen.
Tukiendelea hivi tutapiga chorus hapa tuanze.
Kabisa. Naomba
Wewe tukutane bwana, tukutane siku nyingine.
tukutane wiki nyingine.
Tunawapenda. Ushawaambia unawapenda?
Na.
Tukutane.